By the way, nimekumbuka jambo, hatujapata wasaa kuzungumza tangu ujio wa Pep Guardiola mnene na kuondoka kwa Abdelhak Benchikha. Mara mwisho tulizungumza namna ambavyo mwenendo wa timu ulivyokuwa. So far unamtazama vipi Pep Guardiola mnene kwa muda ambao ameingia na kukishika kikosi kama kaimu kocha mkuu na mwenendo wake? Na nafasi ya pili mnajitazama vipi MCHOME Mapovu? Bado imekuwa ni 50-50, mguu ingia mguu toka. Unaona Simba wanaiona nafasi, kuna wana Simba wanasema subiri tuone, ligi itakapotamatika basi tutajua nafasi ya pili au ni ya tatu.
Unajua, mimi naweza nikasema kwa level ya Simba ilipofika na level ya Mgunda alionayo haviendani.
Kwani
Mgunda kipindi anakabidhiwa timu kutoka kwa Benchikha, timu ilikuwa ina nafasi ya kugombania ubingwa kama una kumbukumbu nzuri. Na kipindi Mgunda anakabidhiwa ile timu kabisa, Simba tulikuwa tuna nafasi ya kugombania ubingwa kama una kumbukumbu nzuri. Sijui watu wananielewa hapa.
mechi dhidi ya Namungo,
Tulikuwa tuna nafasi kabisa ya kugombania nini? Simba kipindi anaiongoza Mgunda, Yanga alikuwa bado haendi kutangaza ubingwa Manungu. Kipindi Simba, yani kwa hesabu za haraka haraka, ile mechi ya Manungu ilikuwa sio ya Yanga kutangaza ubingwa. Na msemaji wetu alisema ubingwa uko wazi, na yeye Mgunda alisema ubingwa uko wazi. Baada ya kupewa Mgunda, Yanga ametangaza ubingwa Manungu. Tafsiri yake nini? Simba kafeli. Kuna baadhi ya michezo kaangusha alama. So sasa tumetoka kugombania ubingwa, nafasi ya pili tunaigombania tena. Tafsiri yake Simba inazidi kudrop badala ya kupanda. Tungekosa nafasi ya kwanza, basi tungekuwa na ule uhakika wa nafasi ya pili kwamba okay, tulikuwa tunagombania nafasi ya kwanza tumekosa, basi uhakika. Lakini uhakika tunaokosa kwa sababu gani? Aina ya kocha tulionaye ni mhamasishaji. Yaani Mgunda ni bingwa wa hamasa kuliko mbinu. Bro, kuna mechi inahitaji hamasa, kuna mechi inahitaji mbinu.
kwamba wachezaji wanapokuwa uwanjani hamzioni mbinu zake, au ni kauli yake mnaitumia kama sehemu ya kumkandamiza kwenye kile ambacho alikizungumza awali?
Mimi mbinu za Mgunda sizioni. Kwanza mfumo anaocheza Simba siuelewi. Yaani sijui ni 4-3-2-1 au 4-4-2 au nini, sielewi. Utaona anaanza na viungo watano, viungo watatu, yaani mfumo vurugu vurugu mechi. By the way, hata sabu anazofanya hazieleweki. Naweza kukupa mfano mdogo. Ile mechi ya Mtibwa kipindi cha kwanza Yanga alipigwa chuma kimoja. Mimi nilikuwa live naangalia.
Sahihi.
Na Yanga kaonekana kabisa kushambuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa ile mechi ilikuwa inahitaji kocha mwenye mbinu, mwenye brain. Gamondi kaangalia, alafu juu kuna ule jamaa anayesoma mchezo sio kwa Kiingereza na
Mechi
match analyst hivyo hivyo. Alikuwa anasoma ule mchezo. Unajua Yanga wako full full, msiete basiala. Kwa waliusoma ule mchezo wakamaliza wakaingia ndani. Wamerudi tu. Akachukuliwa Max akawekwa pale akaingizwa Pacome. Josi Lomalisa akawekwa pembeni akaingizwa Kibabage. Kachukuliwa Gwede kaka pembeni kawekwa Mzize. Zile ni sabu za kimbinu kwamba Kibabage sio mzuri sana kwenye cross, lakini ni mzuri sana kulishambulia box. Kwamba yule ana uwezo wa kuingia ndani. Pacome sio mzuri sana kupiga nje ya box, lakini ni mzuri sana ku attack. Ana uwezo wa kulishambulia box na akapunguza hata mabeki wawili watatu. Clement Mzize sawa, sio mfungaji bora na nini, lakini energy alionayo, power, mbio na skills yake ina uwezo kuamua matokeo. Na kiukweli baada ya zile sabu Manungu pale zikaanguka chuma tatu. Chuma hizi. Kipindi cha pili Yanga katangaza ubingwa. Tafsiri yake ni nini? Tunahitaji makocha wenye mbinu kuliko wenye hamasa. Mgunda ni kocha mzuri, sawa, lakini Mgunda katoka kufundisha timu gani hadi anakuja Simba? Simba uko nafasi ya ngapi Afrika?
Hivi sasa saba,
Ya saba. Unaenda kumchukua kocha ambaye yuko nafasi ya ngapi? Mtibwa akatoka nani? Coastal Union. Tafuta nafasi ya 100. Ukimkuta Coast yumo, uje nikupe 500,000.
yani Afrika au wapi?
Afrika, tafuta nafasi ya kwanza hadi ya 100, ukimkuta Coast uje uchukue 500,000. Yule Coast yule. Unamchukua kocha ambaye wewe uko nafasi ya 7.
Yaani sawa sawa, nikupe mfano mdogo. Mwalimu wa Mandonga aende akamfundishe Tyson Fury. Unaona inaingia akilini? Kwamba tunamchukua kocha ambaye level yake na sisi haziendani. Mimi nakwambia, naweka wazi, wanaonielewa wanielewe, msonielewa msinielewe, hivyo hivyo.
Wakuelewa.
Msimu ujao kocha akiwa Mgunda yule, Yanga anatangaza ubingwa raundi ya kwanza.
Yaani zile mechi 15 za kwanza tu.
Yanga bingwa. Bro, sasa hivi Simba hamna nemo. Utasajili mchezaji mkubwa, kocha unaye?
Si yupo Ramadhan Juma, Pep Guardiola mnene.
Umemtoa Coastal Union, Coast hapo Tanga. Jamani, hatuzalau makocha wa ndani, lakini tunaangalia na levels zao. Target ya Simba ni nusu finali Afrika.
Sasa ni kocha gani wa kizawa anafaa kuifundisha Simba Sports kama Juma Mgunda unaona bado?
Kwani kuna ulazima kwamba kana akiwa msaidizi hafai? Nishakwambia Mgunda ni kocha mwenye hamasa, akiwa mhamasishaji hafai.
Yaani ahamasishe nini sasa?
Sahamasisha wachezaji, si wanamuelewa?
Kwani Ahmed Ally hatoshi kuhamasisha
Ahmed Ally anatuhamasisha sisi. Unajua, ngoja nikupe tofauti. Simba wamepita wasemaji wengi. Hivi unajua kwa nini Manara alifanikiwa zaidi Simba kuliko Ahmed Ally? Mimi nimefikia moment namuona Ahmed Ally ni msemaji mwenye gundu, kwa sababu kwanza amekuja mafanikio amepotea. Unajua kwa hivi Manara alikuwa anafanya sana hamasa kwa wachezaji kuliko mashabiki. Na Manara aliamini kabisa kwamba kinachofanya mashabiki wamsikilize sio maneno yake, ni matokeo anayoyapata. Unanielewa? Wewe ni mwandishi, cha kwanza kabla kuja kufanya interview na mimi uliangalia kwanza vifaa vyako. Oya, maiki sauti imo. Una test mitambo, sauti inaingia, ipo vizuri, kamera inaonesha vizuri, ndio unakuja unafanyaje? Unanioji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ahmed Ally before kutuhamasisha sisi alipaswa akahamasishe viongozi na wachezaji. Alichokifanya Manara, Manara alikuwa anaingia hadi vyumba vya kubadilishia nguo, unajua. Manara alikuwa anaenda kwenye mazoezi ya wachezaji. Manara alikuwa anaenda kwenye benchi lao. Kwa tunamuona kama mtu kachanganyikiwa, lakini kipindi kile Manara alikuwa anahamasisha timu. Yanga ameenda kucheza sio mechi gani kule, anaenda kwenye benchi la ufundi anaambia jamani tupambaneni. Mnakumbuka ile Yanga alitolewa ile hatua ile, nakumbuka. Hadi wakawa anasema hatuchezi, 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 nakumbuka. Walisusa, unasusa sio? Ilitrend sana ile video. Alienda kuhamasisha mashabiki wachezaji.
wachezaji?
Kazi ya msemaji ni kuhamasisha wachezaji kwanza. Wale wachezaji ndio wanakupa cha kuongea nje. Nikisema Ahmed Ally ni mtu ambaye tambui kazi yake, atakuwa mkorofi.
Wewe sasa ndo umesema.
Mimi nasemaje, kazi yake sio kutuhamasisha sisi. Sisi tunahamasishwa na matokeo. Mwanangu, hamna mtu ambaye anafanya kazi soft ameenjoy. Wewe alikaa anaenda kufanya interview nani, hamasa amevaa zake miwani. Hana kazi ngumu kumuelezea Pacome, Aziz Ki, Max Nzengeli. Ize tena alikaa ana uwezo wa kufanya hamasa chumbani, amelala. Akachukua simu yake akaweka hapa akafanya hamasa, kesho uwanja ukajaa. Timu iko full balance. Lakini Simba mzani umeinama hivi. Msemaji yuko juu, timu iko chini.
Kwa kumalizia, unatamani uone paredi inapita maeneo yapi na yapi katika jiji hili la Dar es Salaam?
Cha kwanza paredi wangeifanya makao makuu kuwa pale Msimbazi.
Yaani shughuli zimalizikie pale.
Yani waende Jangwani, sio wapite. Yani waende Jangwani wakafanye yao. Wakimaliza ile paredi, afu ile sherehe yenyewe sasa waifanyie pale Msimbazi. Kama ofisi za Simba ziko pale, kama ofisi za Simba ziko Masaki, mimi naamini engineer ana hela na Yanga ina hela, wakakodi ofisi pembeni ya ofisi za Simba,
Sasa eneo pale dogo.
kokote tu Simba walipo,
Panatosha pale kweli?
popote Simba walipo wakafanya sherehe, lengo watu motivate. Unajua Yanga anachofanya ni motivation, angalau apate upinzani, lakini msimu katupiga nje ndani, anasema ligi haina ladha. Jamani, imefikia ligi inapoteza mvuto kwa sababu mwenye kuti. Unajua Tanzania kana timu giant ni mbili tu, Simba na Yanga. Na Simba kashapigwa nje ndani. Ina maana tukiendelea na hichi kinachoendelea sasa hivi, msimu ujao kuna maafa makubwa. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wasiojua mpira wanasema oh, Yanga wanasema ni timu bora, lakini Yanga inataka wachezaji wengi zaidi kuliko Simba. Tafsiri yake ni nini? Yanga hajaridhika na alikofika. Yaani haya mafanikio alionayo anaona ni madogo.
Ina maana anahitaji wachezaji wengi bora zaidi. Sio kwamba alionao sio bora. Anataka ikitoka chuma inaingia nondo stili waya.
Bana.
Yaani ikitoka yani tia ugoko tia ugoko. Anataka kila namba iwe ina mtu.
Ngenga ngenga.
Ngenga ngenga namba 10, angalia namba 10 ilivyosimama pale mbele. Namba 10 na watu hawa.
Watatu.
Ina Aziz Ki, ina Mudathiri Yahya, basi namba 10 ule. Unanielewa? Afu ina Pacome Zouzoua. Sasa kuna namba bado zina mtu mmoja mmoja, ndio unamuona sometimes Pacome anaingia winga. Unanielewa? Unamuona sometimes Pacome, lakini yule ni namba 10. Sasa hivyo vitu Yanga hawavitaki. Wanataka kila namba iwe ina chuma. Na nakuahidi Yanga kwa hela walizozitengeneza msimu huu, mwanangu, wachezaji watakaoshuka hapa Bongo tutashangaa.
Mei 13 katika dimba la Azam Complex ilikuwa ni sherehe za ubingwa mara ya pili mfululizo dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma wakitangulia, Young Africans wakifanya comeback na kutangaza ubingwa wao wa 29. Lakini Mei 13 ile ile ya mwaka 2024 dimba la Manungu Tuliani kule wanafanikiwa pia kutambulisha au kutangaza ubingwa wao wa tatu, 30 kwenye records. Wao ni mabingwa. Nilimuona Mchome Mapovu pale, sherehe zilikuwa kubwa bashasha, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikwenda kushuhudia Young Africans akitangaza ubingwa wake katika mji kasoro bahari. Ilikuwa vipi kwa Mchome Mapovu kuona timu yake inakosa ubingwa na Young Africans sasa tunavyozungumza ndio mabingwa tena msimu wa tatu mfululizo?
Kilichonivutia zaidi kwenda kule, ngoja niweke wazi. Msemaji wangu mimi namkubali Ahmed Ally. Baada ya kumfunga Azam aliposti, tumemaliza kumnyoa Azam, sasa ni vita ya mfungaji bora ambaye sio nini nini alikuwa anamaanisha kwamba tumuunge mkono Faisal Salum Fei Toto.
Faisal.
Kuna mshabiki mmoja alikuja akacomment kwenye ile post kwamba msemaji kikubwa furaha. Umeelewa? Msemaji akasema hivi, kama furaha hauipati kwako, itafute kwa jirani yako.
Okay.
Anamaanisha nini? Kwa sababu Simba hatuna furaha. Yeye alichagua kumsupport Fei Toto kama njia ya kufurahi. Na mimi nikasema mimi sina timu ya kuisupport, ila naenda kufurahi na wananchi. Nilikuwepo siku ile.
Yaani wewe sasa hivi hauna timu ya kusupport?
Sasa nitaisupport timu gani? Simba wameniona mimi mwasi.
Yaani Simba tena husapoti.
Sasa na support nini? Mimi support yangu kwa Simba ni kadi ya wanachama. Kadi za wanachama hazitoki.
Uwepo wako uwanjani pia ni sehemu ya support kwa yale mapato ambayo yanapatikana pale.
Mama, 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 yani katika mashabiki ambao wananisubiria kwa hamu, nikanyage ulingoni pale uwanjani, wanitolee uvivu wa kwanza ni Mchome. Kuna vurugu zilitokea juzi pale kwa Mkapa baada ya mechi ya Simba na Azam, wananitafuta tu wanataka wanipige.
Azam. Mmefikia huko.
Hey, kwa hiyo mimi njia pekee naona iliyobakia ya kuchangia timu yangu ni hizi jezi kununua tu basi. Lakini mimi nadhani wangetoa kadi ya wanachama, mimi nakuahidi kwa mwaka kila mwezi ningekuwa nalipa. Kadi si unalipia kwa mwaka? Lakini mimi kwa nilivyokuwa na machungu na timu yangu, ningekuwa nalipia kadi ya wanachama kila mwezi. Kama wangesema baba kwa mwaka ni 25,000, basi mimi kila mwisho wa mwezi ningekuwa nalipa 25,000.
Bana, kinachofikiriwa sasa hivi ni namna ambavyo watazifanya sherehe za ubingwa. Msimu wa kwanza ilikuwa ni moja ya paredi kubwa ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania ilishuhudia kwa mara ya kwanza. Mara ya pili pia wakafanya vivyo hivyo. Hii ya tatu watu wanafikiria lipi ambalo watalifanya litakuwa la tofauti na misimu miwili iliyopita pindi walipokuwa wakitangaza ubingwa wao, zile sherehe za ubingwa.
Ah, mwanangu tuhuzunike kwanza kidogo wana Simba. Hawa watu ninavyowajua mimi, Young Africans, wale jamaa wana jambo dogo.
Unahuzunika? Young African.
Na wale jamaa wana watu ambao ni creative. Watu ambao wanaweza kukaa chini waka create swala likaenda. Na kwa pia niko hapa. Yanga wakiamua isimamishe nchi kwenye ubingwa, nchi inasimama.
Bana.
Wanaweza wakasababisha mapumziko ya siku hiyo. Yaani watu wasiende makazini, wale ni wananchi. Ikawa holiday, Yanga anafanya sherehe za ubingwa, wananchi kasimama. Bro, hakuna mwana Simba ambaye anatamani kufika hiyo siku.
Hayupo.
Hatamani, sidhani kama yupo. Ila mimi na jambo moja. Baada ya ile kombe la muungano tulochukua, nilijaribu kufuatilia baadhi ya interview. Kuna baadhi ya mashabiki walisema kwamba Ili kombe ni kubwa kuliko la NBC kwa sababu ni kombe ambalo limeunganisha nchi mbili, yani Tanzania visiwani na Tanzania Jamhuri ya Muungano, ni Zanzibar na Tanzania.
Yaani ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa akasema ili kombe ni kubwa kuliko nini? Kuliko NBC. Sasa mimi nikasemaje? Hili kombe ni kubwa. Kama sisi tuna kombe kubwa, kwa nini na sisi tusiandae paradi yetu?
Ya kuanzia wapi sasa? Bandari pale.
Ndo taangalia mimi sasa, mimi ambaye muasisi mkuu wa hizo sherehe bana, sikiliza viongozi wa mimi ili swala nalivaa, naona viongozi wamekaa kimya.
Hilo swala sasa umejikabidhi wewe.
Nimesema sana jamani, mimi nalivaa hili swala. Mashabiki wa Simba msikae kinyonge. Yanga wakifanya paredi yao na sisi tunafanya paredi yetu. Nitaiongoza mwenyewe Mongoli. Tuna kombe kubwa kuliko wao. Nisikilize.
Sasa support utaipata kwa nani?
Mimi support watanipa wao wananchi.
Hao ndo watakuja kusupport
Hawa kaka, mimi support naitegemea kwa wananchi. Sasa mimi nitategemea support wapi? Matajiri yangu wote Yanga.
bana.
Wanaonilipia lipia tiketi za kwenda huko Yanga, mashabiki.
Okay.
Kuna mashabiki wa Yanga. Nadhani tarehe tukipanga official kabisa hizo sherehe wataniunga mkono. Tutanunua mbuzi, tutapika pilau, taenda klabuni kuomba kombe, wakininyima tutaweka la ndoo.
Ebana, ni Mchome Mapovu, umemsikiliza vyema zaidi mwanzo mpaka hapa ambapo sie tunafikia ukingo wa mazungumzo yetu. Umesikia kile ambacho amekizungumzia kuhusiana na TP Englebert Mazembe, lakini umesikia kile alichokizungumzia kuhusiana na ubingwa 30 kihistoria, lakini tatu mfululizo tangu waanze kuchukua NBC. Tangu lilipoitwa NBC, Young Africans wamekuwa na kisimati nacho kulitoa kombe hilo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Agusto Tabibu. Sitaki kuweka hata nukta katika kile ambacho amekizungumza, naomba niache kama lilivyo. Drop comment yako hapo kama wewe ni shabiki wa Mchome, unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Lakini mdau na mfuatiliaji wa masala mazima ya mchezo, alichokizungumza unadhani yupo sahihi au hayupo sahihi? Ni maoni yake. Drop comment yako hapo nasi tutaisoma tujue Mchome alichokizungumza wewe unakubaliana nacho kwa asilimia ngapi? Ndivyo hivyo navyotamatisha hapa. Tupo Masaki na hii ni Masaki ya Mbezi. Ndivyo tunavyomaliza. Niseme tu asalamu alaikum.
Wale.